With Modest Rashidi, WBF lose. No standing count, no silly knockdown, no underbelt.
Boxing.
Pia ambao amekuja nayo kama ya kijani hivi ameivaa kichwani.
Na kuna kitu pia nimekiona kwa haraka haraka, ukiangalia viatu ambavyo Kidunda kavaa sio viatu vile vya boxing, afu ni virefu kidogo, kwa hiyo inawezekana amevaa hivi ili kumuongezea ile reach, urefu kidogo, ili iwe advantage dhidi ya Tshimanga Katompa. Umeona vile viatu ni virefu kidogo, kwa hiyo hii inaweza kumuongezea reach na kumpa faida dhidi ya Tshimanga Katompa ambaye hana reach kubwa sana kumshinda yeye.
Huyo ni Selemani Kidunda ambao unamuona hapo mwili wake, lakini huyu hapo ni Eric Tshimanga Katompa kutoka kule DRC.
Second out. Second out the ring.
Hii si mara ya kwanza, pengine mara ya kwanza kwa kutua hapa Songea, lakini kwa Tanzania kwa kuja hii ni mara yake ya tatu wakitouch gloves, na referee Modest Rashid yuko pale rahisisha hivyo ili kwa sababu bukta zao ni nyeupe. Combination nzuri.
Chini, umeona? Kwa hiyo hiki bahati mbaya kutana na lili panchi.
Abdalkazi, sauti yako pengine ingekuwa ya juu zaidi ili wakusikie sana.
Yeah. Bado kuna shida.
Tujaona ule ujanja wake kwenye raundi ya kwanza, lakini ni mtu ambaye amekuwa anabadilika sana, ana spidi kali kama ambavyo unaona hapo, lakini Kidunda ameendelea kusalia. Kiangalia bingwa wa mkanda wa WBF, angalia
Stop! Stop!
kama kile ambacho alizungumza
Na kiatu kimeanza kuleta shida kidogo mara baada
anakitafuta usiku leo, anahitaji heshima zaidi baada ya pambano la kwanza Junior Soya, kocha wake Eric Katompa kusema kwamba hapana, yeye ndio alistahili kuendelea na pambano kwa sababu ile kati ilikuwa ni ndogo zaidi.
Kwa hiyo Kidunda awe busy muda wote, anaonyesha ngumi. Huyo.
Oh!
Huyo.
Selemani Kidunda, Selemani Kidunda alijua maliza, anaendelea kushambulia Selemani Kidunda. Selemani Kidunda anaendelea kumshambulia Eric Tshimanga Katompa, yupo kwenye matatizo mazito hii leo. Eric Tshimanga Katompa yupo kwenye matatizo. Kidunda anashambulia, anamshambulia Eric Katompa, anajuta kwenye Tanzania. Oh! Oh! Eric Tshimanga Katompa, Eric Tshimanga Katompa anagusa canvas.
Down goes Katompa!
Endelea.
Down goes Katompa!
Back.
Down goes Katompa!
Hiyo hapo, angalia.
Yes, kwa left hook
Ni left hook, ni left hook.
Hiyo ni left hook.
ambayo yes, left, naam, ilikuwa left hook ambayo ilitua na kumlevya Katompa Tshimanga.
Second out.
Mara baada ya kunyanyuka akiwa bado hajalikama sawa sawa, Kidunda kaenda kufanya
Second out the ring. Second out. Second out.
Kuanguka kwenye canvas. Oh!
na Kidunda ni miongoni mwa mabondia ambao ni finishers wazuri sana.
Kidunda anaendelea kushambulia. Kidunda anabadilishana ngumi. Anahitaji kumaliza pambano mapema zaidi.
Sasa Kidunda asiende kakurupuka. Kwa sababu Katompa ni mjanja, asiende
Kidunda anaona
Yes.
kakurupuka.
Left.
Anahitaji kutunza composure yake, anahitaji kuwa mtulivu kwa sababu hajarejea kwenye hali yake sawa sawa, bado hajalikama sawa sawa, na huu ndo muda ambao Kidunda anahitaji kuwa mtulivu na kulenga punches zake kwenye
Left. Back.
oh!
target.
Kidunda uppercut. Combination za kutosha. Eric Tshimanga Katompa yupo kwenye matatizo. Eric Tshimanga Katompa yupo kwenye matatizo.
Apangilie ngumi zake, atafute maeneo, alenge target.
Inaonekana kabisa kwamba Katompa ni kama amechoka hivi, lakini bado
Bado hajalikama sawa sawa, bado hajarejea kwenye hali yake, na huu ndo muda mzuri kwa Kidunda kuweza kuongeza.
Left. Back.
Ashapiga make ngumi za madhara, alipiga right left huku. Kwa hiyo sasa hivi achomeke na uppercut.
counter punch anakutana nayo.
Achomeke na uppercut itakuwa imemnasa vizuri.
Ule mkanda wa WBF anaenda kuonesha vema zaidi. Angalia hiyo ngumi zote tumeziona, hook, uppercut kutoka kwa Selemani Kidunda. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwenye raundi hii
Akili yake bado haijakaa sawa. Kwa hiyo hapa Kidunda ni msemo wa kupiga ngumi kali, biashara inaisha. Japokuwa kine yasiende ovyo kwa sababu
Katompa ili kupunguza zile mbinu zake? Angalia kila ngumi ambayo inaenda kitua inamlevya.
huyo tayari.
Ukiangalia namna ambavyo Katompa amekaa, ile miguu yake tayari inaonekana kabisa miguu bado haijarejea.
Tazama hiyo, unaweza ukaeleza nini Aidan Mlimila?
Na hii ilikuwa ni nyakati ambazo mabondia walijaribu ku exchange punches, na unaona hizo counter punches za Katompa, ndicho ambacho
Hata ukimwangalia pale anasikandiwa, anatingisha kichwa tu.
Oh, Selemani Kidunda kwa mara nyingine tena anataka kumwangusha kwa mara nyingine kwenye canvas, na angalia ngumi zinazidi kushuka au zile punches zinazidi kufika kwenye eneo ambalo ni sahihi, eneo ambalo ni sahihi.
Unamwona huyo hapo? Umeona?
Ile jabu inafika, counter punches zinaenda. Huyo hapo wa vijana wanasema kwamba mbona kama kaingia kwenye mfumo.
nafikiri kwa muda uliobakia hii ni fursa kwa Kidunda kumaliza hii fight.
Raundi ya tano, kwa hiyo tutakuwa tushakata raundi. Kwa hiyo sasa hizi raundi tano zilizobaki inabidi Kidunda naye yacheze kwa step.
Angalia hapo,
Kwamba acheze ikiwezekana Kama ile ya chokola, yani kwamba tunakwenda tumalize.
Tayari kasha recover Katompa.
Anataka
Kwa hiyo Kidunda aendelee kuwa mtulivu, yani tayari asilazimishe tena KO.
Stop, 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 stop.
asilazimishe KO, tunaonyesha sasa toka mara kwanza.
Aendelee kufanya boxing, boxing.
Yaani sasa hivi kwa raundi nadhani kote kalikava yeye, yani kote kakamata yeye. Kwa
Angalia
Naam, ingawa hii round kuna baadhi ya punches ambazo Katompa alikuwa anatupa na
hiyo ila sasa hii raundi kidogo
na kwamba huu ni wakati wangu wa walau kuendelea kuscore na kutengeneza alama, lakini ndio hivyo, anakutana na wakati mgumu na wakati mzito kutoka kwa Selemani Kidunda, akiendelea kumshambulia. Na hii ndio pengine ambayo alikuwa anaisema, alikuwa anaizungumza Aidan Mlimila kwamba ni muhimu kuendelea kushambulia kama hivyo kwa combination nyingi, lakini vile vile jabu ikiendelea kuwa juu. Eric Tshimanga Katompa ni kama alijinyoosha hivi au kupata nafasi ya kurusha mkono wake, na huyu ni mjanja, anateleza wakati mwingine ukimuona akikumbatia hivi kama
naam.
sasa
kambale nini tena,
kapiga punch nzuri akataka kwenda, lakini ilikuwa bahati mbaya mwenyewe Kidunda alikuwa muoga.
Naam. Yani kama wewe sio master wa kukumbatia, yani kucheza hiyo sanaa, hiyo ni kosa.
Anampiga kwenye nyuma ya kisogo,
Kapiga ngumi ya kisogo.
Unajua shida ni ulingoni, ukiwa ulingoni unajua pale Kidunda haelewi chochote kinachoendelea.
Naam.
Unajua
beba kwenye mabega yangu.
10 na ya mwisho, 10 round and the final round.
Haya, njoo tu pambano, amekumbatiana pale kuonyesha fair, lakini ndio raundi ya mwisho, raundi ambayo itaamua nani hasa anakuwa bingwa wa mkanda wa WBF.
Amekuwa na tabia ya kuweka mikono yake chini, hatari pia.
Selemani Kidunda, pamoja na kwamba kuwa ni raundi hii
Naona Katompa gamshiti imemdondoka.
ya mwisho,
Naona Katompa, naona gamshiti imemdondoka.
lakini ilinasa ile
Nafikiri
ambao aliucheza, na hapa anachokifanya anashambulia huku mabuni kama Bwana Bucha vile, anacheza kibona bucha, kibona bucha.
Safi, hiyo nzuri.
Michezo yote ya jazz anamuonyesha kwamba mimi mwenyewe naweza kudance, leo ninacheza ngumi. Alituambia hii kwamba anakuja kucheza ngumi.
naam, ngumi mbili.
Sasa
Selemani Kidunda anashambulia. Selemani Kidunda anaendelea kumweka mbali, lakini haikubali kwamba pamoja na kwamba niko nazo nyingi, lakini akiendelea kumshambulia hivi.
Naam, nikimtazama Kidunda leo hii ananikumbusha Roy Jones Jr.
Pambano limekamilika, pambano limekamilika.
pambano limeisha.
Selemani Kidunda, watu wanatoa kelele za namna gani hapa uwanja wa Majimaji? Kidunda, mimi hapa nimeonyesha mchezo mzuri, nimewapa Watanzania kile ambacho walikuwa wanakihitaji usiku wa leo, usiku wa namna yake ikionyeshwa kwa Selemani Kidunda, moja kati ya tukio ambalo hatolisahau Eric Tshimanga Katompa ni hili hapa, knockdown.
Naam. Naam, na hii ni knockdown ambayo ilitokana na right hook ya Selemani Kidunda ambayo ilitua kwenye kichwa cha Tshimanga Katompa na kumsindikiza moja kwa moja kwenye canvas. Moja kati ya fight bora kabisa ambazo nimezishuhudia Gilbert kwa mwaka huu, na hii ndo maana ya rematch. Hii ndo maana ya rematch. Rematch ni kuyafanyia kazi makosa yako na kuleta kitu kipya, ndicho ambacho Kidunda kafanya.
Angalia hiyo,
Ukiangalia namna ambavyo amecheza kwenye fight ya leo ni tofauti na namna ambavyo tulimuona kwenye zile raundi tatu za fight yake iliyopita Disemba 26 mwaka jana.
Middle WBF Intercontinental Super Middle kilo 76 ambayo limefanyika hapa Songea, mkoa wa Ruvuma. Red corner alikuwa ni Selemani Kidunda kutokea Tanzania. Blue corner alikuwa ni Eriki Katompa kutoka DRC Congo. Matokeo ninayo hapa kutoka kwa majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 99 kwa 90. Jaji namba 2 Pembe Ndava ametoa 97 kwa 92. Jaji namba 3 Habibu Mkarafuu ametoa 97 kwa 92. Mabibi na mabwana, namtangaza bingwa mpya kutokea Tanzania, Selemani Kidunda.
uhuru wa kutosha kwa kile ambacho amekifanya, kwa kile ambacho amekitenda. Hakika hii ni zawadi kubwa kwa mkuu wa majeshi wa Tanzania Jenerali Jacob.